Mimi nafikiri kwanza ukiangalia sura ya Engineer Hersi, ukiangalia kwa kutathmini, si tuliosoma psychology, kweli unaweza ukasema yule anadili na yule ili asifanye vizuri Simba, kwa sababu kwa level ya Elie Mpanzu Yanga pale hapati namba. Yanga sasa hivi pale hapati namba kwa wale wachezaji ambao wamesajiliwa, yule hapati namba, hapati namba kabisa. Kama Dombi amekaa nje, Kante anakaa nje, wale wengine wale walikuwepo bado wazao kina Farid Musa wanakaa nje, ni wachezaji wazuri. Tukahangaike na Mpanzu. Of course inawezekana Yanga walimtaka Mpanzu akaamua kuipenda Simba, akaendelea Simba. Yaani wamshawishi kwamba wewe ukipangwa usifanye kile na kile, haiwezekani. Mpanzu angefanya vizuri kwa sababu naye anatafuta jina, angewafunga wale angetafuta jina. Hayo ni maneno ya hisia ya washabiki wa Simba. Wanasema Mpanzu moyo wake uko Yanga, kiwiliwili kiko Simba. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Yaani wao wasimhusishe Engineer Hersi na kushindwa kwao kwa mechi ya jana. Wasimhusishe kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Wao jinsi wanavyomlea Mpanzu ndivyo wanavyokuwa kwenye maisha. Hatujui Simba wanamlea vipi. Kwa sababu sisi wachezaji wetu tunawalea vizuri, wanapata. Muangalie Mohamed Hussein. Mohamed Hussein. Simba walisema hivi, Mohamed Hussein alikuwa sehemu ya pandikizi letu. Na ndio maana akaamua kuja Yanga. Mohamed Hussein kisa kwa sababu familia yake kina Zimbwe walicheza cheza Yanga. Wanazungumza ya maneno. Hivyo unaweza ukaamini Mohamed Hussein aliochezea Simba zaidi ya miaka 12 na ameshiriki mafanikio yote ya Simba kucheza robo finali zote Mohamed Hussein alicheza. Leo wakisema hivi eti Engineer Hersi anatumika. Yule Engineer Hersi sio kumtaja taja. Yule ni kiongozi kwenye mpira barani Afrika na Ulaya, ana heshima yake. Ni kiongozi kwenye FIFA, ni kiongozi kwenye CAF. Kwa hiyo hamtendei haki. Haonekani kama mtu mmoja corrupt. Sio corrupt yule mtu. Wasimharibie sifa yake yule kijana, ana heshima zake. Kwenye CAF huko kina Babla washafanya kazi hizo. Washafanya mambo hayo. Yanga ilikuwa inashindwa. Tuseme tulikuwa tunashindwa kufika hata makundi au kucheza hata robo. Kina Babla walikuwa wanachangia sisi kutumiza. Sio kweli. Sio kweli. Hayo ni maneno ya hisia. Na maneno hayo mara nyingi yanazungumzwa na watu ambao hawakwenda shule. Kama umekwenda shule, unamuingizaje Engineer Hersi ambaye yeye anahangaika na Yanga yake hajapata mafanikio, akahangaike na Simba? Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Maana yake hata Simba ni wa kwake. Yanga ni wa kwake, Azam ni wa kwake, Tukuyu Stars ni wa kwake, wote ni wa kwake. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Alafu akaribu heshima yake kwa kufanya corruption kwa ajili eti nani asi nani. Hivyo Engineer Hersi kama kweli akiamua chini ya GSM amtake nani Mpanzu. Mpanzu si anachukuliwa tu dakika. Yanga hakuweka nguvu sana kwa Mpanzu. Hakuweka nguvu, na hata hivyo nikwambie Mpanzu hawezi kupata namba sasa hivi. Kama kina Doumbia wanakaa benchi, wanaingia vipindi vya pili. Kina nani sijui wale kina Kante, kina nani wale kina Boheri wanakaa nje. Yanga wameweka historia. Wameweka historia kwenye makundi kushinda mechi ya kwanza ya nyumbani. Huwa tukiingiaga sisi huwa tunafungwa, tunatoka droni, tunapoteza kwenye mechi za mwanzo kwenye makundi, inatulia vigumu sana. Kwa hiyo hiyo kwanza Yanga imetengeneza historia. Tatu, hawa Yanga wana mpango mkakati, yani strategic plan yao. Kama ulimsikia Engineer Hersi alisema nia ya Yanga ni kucheza makundi kwa ubora zaidi. Tukivuka makundi, kitachoendelea mbele ndicho kitachokuwa huko huko mbele. Lakini sisi tucheze kwanza makundi, tupate uzoefu kwenye makundi, na sisi tumeanza vizuri kwenye makundi. Mtaona Yanga wana jicho la kuona mbali. Alipokuja kocha wa kwanza wa Yanga huyu Folz, washabiki na wanachama walikuwa 100% walikuwa wengi hawamkubali. Wanaona ule mpira wao unaochezwa sio waliozoea zaidi ya miaka mitatu miwili. Walikuwa wanacheza mpira ule wa Gamondi, mpira wa Nabi, mpira wa Mirudi waliopita, makocha wengi waliopita pale wamefanya mafanikio. Sasa ule mpira kusema kweli ulipoteana kwa sababu ulikuwa pale katikati viungo vilikuwa vielewani. Watu wanapoteza pasi, tunashambuliwa, tukashinda kwa papatu papatu sana. Lakini Benchi la ufundi nani, viongozi wa Yanga chini ya kamati ya utendaji ya Yanga pamoja na Engineer Hersi wenyewe hawakukata tamaa, wakatafuta kocha. Huyu kocha Mleno, unasikia? Mleno wamemtafuta huyu kocha Petro, na kweli tumeona mechi za ligi alivyocheza, bado Yanga ilikuwa inasuasua, lakini kwenye mechi ya klabu bingwa waliocheza siku ya Jumamosi, mpira wa Yanga umeanza kurudi. Ule mpira ambao tuliozoea, watu wanaonana, pasi zinafika hadi weki, ile solidarity ndani ya nani, mshikamano wa pamoja ndani ya kiwanja, kila kitu, na benchi la ufundi, yani wamecheza mpira uweze ukaamini. Ule mpira mimi nimeukumbuka, mpira wakati tunacheza na Gamondi, wanacheza mpira wa Nabi, mpira ukuzwe. Na huyu kocha amekuja kwa muda mchache. Mimi naamini huyu kocha kwa kipindi hichi ambacho tuko kwenye nani, tuna wiki hii tunaenda Algeria kwenda kucheza. Kama tutapata mafanikio, na mimi naamini tutapata mafanikio, aidha kuwafunga hata kutoa drone, kwa sababu kule ugenini, lakini naamini tutawafunga. Hata tukipata drone tutakuwa, huu ni mpango mzuri. Yanga itakuwa imejipanga vizuri sana, kwa sababu huu mpira ulipotea muda mrefu sana, lakini leo tumeona mafanikio makubwa katika muda mfupi, ndani ya wiki moja wiki mbili, kocha amefanya mambo makubwa. Wana Yanga tunaisapoti timu yetu, tunaendelea kuiombea timu yetu, tunaombea kwa viongozi wetu, mshikamano udumishwe, ili sisi kwenye hii makundi tulivyopangiwa, draw ya CAF ilivyotangazwa, tulivyoambiwa tutacheza na Waarabu watatu na sisi ndio Waswahili, kwa kweli ilitupa hofu. Tukaamini kwanza kwa Farabat, ucheze na Hali, ucheze na JK siyo Kabili siyo JS Kabylie, wale wote ni wakali. Tukajiuliza, lakini viongozi wa Yanga pamoja na wachezaji kuvunjika moyo. Na ndio maana unakuta hata Mudathir Yahya alivyotoa ile assist na Dube alivyoshinda, alikimbilia kwenye jukwaa. Alituambia kwamba yeye alilazimishwa kuchezwa ile mechi akiwa mgonjwa. Aliambiwa lazima ucheze. Angalia kiongozi alivyokuwa na maono. Alijua uwezo wa Mudathiri ukoje. Ndio maana rais mwenyewe sio kocha akaambia wewe lazima utacheza. Lazima utacheza muda. Na kweli muda amecheza na amefanya kile alichokifanya. Matokeo ndio kumshukuru rais kwamba umenipanga na timu imepata mafanikio. Na wale jamaa ndani ya dakika tuliwafunga wale goli lile, dakika zilikuwa nyingi za kurudisha lakini walishindwa. Tulicheza kwa kuelewana mpaka mpira tumemaliza. Na hata ukiona sabu alizofanya kocha wa Yanga, yani sabu zinapendeza kabisa kabisa. Walioingia walikuwa moto, sio yu wale vijana wale waliotoka kina hata au kina Kante, wamefanya vizuri, au sio? Wamefanya ulinzi mzuri, wamekamata kati, tumefanikiwa. Kwa hiyo sisi tunachosema Yanga daima mbele, tunaiombea sana Yanga, tunaombea viongozi wetu washikamane hivyo hivyo, na sisi tuko nyuma yao, tunawasupport 100%, kwa sababu sisi tunaonekana haya mashindano hatuyawezi, lakini mimi naamini Yanga imesajili wachezaji wazuri. Hata huyo Fozi alivyoondoka alishindwa kuwatumia, na ndio maana unakuta pale Simba wanapata changamoto. Si ajabu kocha anavyoona kwenye mazoezi pale anashindwa kuwatumia baadhi ya wachezaji. Yule Soa wenyewe wanamuona ndio mchezaji mzuri, au sio? Lakini kocha kwenye kiwanja anamuona hata bado. Unaona? Sasa kama alikuwa ameweka mtego, kipindi cha pili ndio waingie wafanye vitu, lakini watu wa Simba walitakiwa wajifunze walivyocheza na kule na JKT, Walivyopanga kile kikosi cha kwanza ilikuwa shida. Walivyoingiza kina nani kina Soa wakapata matokeo. Lakini aliona ugumu wa kuichezesha ile timu bila mastrika mbele. Lakini hiyo ni mipango ya kocha, mimi sio kocha, ni mipango yake na alichokuwa anafanya anajua cha kufanya. Na ndio maana mwisho alisema hivi, tutafuzu kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi kwenye Yanga sina mashaka. Madamu tumefungua kwa mguu mzuri, tunaamini Mungu atatupambania kwa sababu tumesajili wachezaji wazuri, tunawalipa wachezaji vizuri, wanapata motisha vizuri, wanaenjoy kila kitu vizuri. Jana tumepata goli la mama, milioni 10 zimeishaingia kwenye mfuko. Tunasubiri tusonge mbele, tutakokwenda Algeria.
Lakini kuna tukio ambalo tata sana ambalo lilitokea. Lile goli watu wanasema ni offside, na kwa marudio ya picha inadhihirika kwamba ni kweli ile goli ni ilikuwa watu wapo onside. Lile goli yule mtu aliyoshinda alikuwa ni onside. Bendera ikasimama, watu wakasema Yanga ushindi wao umebebwa. Unafikiri sasa kwa namna vile marefa hata wakafu pia kuna namna wanaopanga matokeo?
Kwanza mimi siamini mtu ukichaguliwa kuwa refa wa CAF unaweza ukafanya vitu vya kipumbavu kama vile.
Ndio.
Lakini hatuwezi tukasema inawezekana binadamu mshika kibendera naye binadamu kwenye mtizamo wako akaona vile akasema labda sio goli, akaona lile sio goli halali, jamaa alizidi.
Ndio.
Lakini hichi sio tukio la kwanza kwenye mashindano ya CAF kutokea. Mtakumbuka Yanga ilivyokuwa inashiriki yale mashindano ya shirikisho sijui au klabu bingwa kule South Africa. Mnakumbuka Aziz Ki alipiga kitu kikaingia ndani dhidi ya Mamelodi. Lakini refari alikataa, akasema lile goli. Mpaka Motsepe rais wa CAF alithibitisha alipokuja Zanzibar, akasema lile lilikuwa clear goal, yani lilikuwa goli halali. Sasa hayo ni mambo labda inawezekana ya kibinadamu, lakini katika utani zetu wa jadi hapa wa Simba na Yanga wanatumia fursa hiyo. Wanaweza kusema labda Yanga imetumia mbinu za mgongoni kwa sababu Engineer Hersi ni kiongozi kule CAF. Ni vitu vya kitoto. Yanga walikosa ushindi ule kipindi kile, Engineer Hersi alikuwa huko huko CAF, si alikuwa kiongozi huko huko, lakini tulifungwa. Tulikubali goli letu lilikataliwa, tuliumia, lakini haikutusaidia. Sasa hayo mambo ya refari wamekosea au wamefanya mistake, na hayo yanatokea hata kwa marefa wa Tanzania. Bahati nzuri yule katoka nje. Na sijui kama waliweka assistance video haikuwepo.
Mashindano.
Vile mashindano yangekuwepo, labda ingelikuwepo ile ingeamua kusema jamani goli au sio goli. Lakini kwa kuwa refari mwenye kibendera kaamua sio goli, sisi hatuwezi kukujaji. Yeye ndo alikuwa kwenye field, ameona lile sio goli. Kwa hiyo haya matatizo yanatokea pande watu wote. Yanga washawahi kufanyiwa hivyo, Simba wenyewe washawahi kufanyiwa hivyo. Yaani hivi ni vitu vya kawaida. Leo ukija kuhoji kwa ajili ya Yanga labda amebeba. Nimeona kuna Mwarabu mmoja wa Simba akawa amesimama kidedea, anasema hii ni mipango inapangwa, hii ni mipango inapangwa. Sasa mnatengeneza maneno kama ya kirushwa rushwa, kama sisi nchi yetu ni hodari sana kutoa rushwa, kitu ambacho vitu vingine hakuna. Kama tungefungwa sisi lingekataliwa, na sisi tungeweza kusema hivi labda wamepewa rushwa wale wakafu. Mimi siamini kwamba eti Yanga wametengeneza mazingira wawape rushwa wasifunge. Sio kweli. Ni mpira, marefari waamuzi wameona sio goli, wamesema sio goli, tusonge mbele. Hayo mengine sio ya kuyabeba. Mpira ukishaamuliwa kama sio goli au limeamuliwa ni goli, ni kusonga mbele, tupambane. Kuna fursa nyingine ya mechi ya kurudiana kati ya Yanga na wale nani FAR Rabat. Tukijarudiana wakatafute goli lao lile ambalo walikosa pale uwanja wa Taifa.
Una kitu gani cha kumalizia kwa hivi vyote tulivyozungumza?
Mimi cha kumalizia niseme bado timu za Tanzania zina fursa. Azam wana fursa, Singida Black Stars wana fursa, Yanga bado wana fursa kubwa ya kuongeza matumaini, na Simba wana fursa. Na isitoshe Yanga wana kocha mzuri, Simba wana kocha mzuri, wana meneja mzuri, Singida Stars, Singida wana kocha Gamondi, kocha wa timu ya taifa sasa hivi ni kocha mzuri, na wana kocha wa kimataifa kule Azam Lola Ibenge. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa hizi timu na hata viongozi wa hizo timu wawajengee motisha wachezaji wao kabisa kabisa. Haya mashindano yanataka motisha ili wachezaji wajitume. Mimi naamini wa Azam uwezo wanao, Singida wanao, Simba wanao na Yanga wanao. Kuzipa motisha hizi timu. Raundi ya pili itakapokuja, mimi na hakika watafanya vizuri. Wasibweteke, wasiende na mahali ya kukalili. Kama ndugu zangu wa Simba wakienda na mfumo wa kumkataa kocha, kwa sababu inaweza kaenda kule nani West Africa wakapigwa tena goli na wale Stade Malien, matokeo yake wakaanza kupandisha moto zaidi. Watulie. Wao wanajisifu ni bora siku zote, watulie na ubora wao, na haya mashindano wao wazoefu Simba, basi waendelee na kutumaini kwamba wao ni wazoefu, watavuka kwenye hiyo hatua.